Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunashukuru tena sana kwa kuja katika chuo chetu hiki ambacho uliagiza tuboreshe vyuo vyote vinavyotoa elimu ya walimu hapa Tanzania. Na ulishatembelea majengo Mbeya, Mheshimiwa Rais, na ulizindua chuo kingine Kigoma. Kwa ujumla wake kuna vyuo vikuu vinne. Ngorongoro ni kipya kabisa kimejengwa, Mheshimiwa Rais. Kuna Kabanga ulikizindua, kilihamishwa kwenye majengo ya zamani, yale majengo mapya ulienda kukizindua. Kuna Mhonda vile vile, Mheshimiwa Rais, na hapa Sumbawanga chuo sio kipya ila kiko katika eneo jipya na majengo mapya. Kilikuwa katika eneo la kanisa na majengo ambayo zamani yalikuwa ya kanisa hapa mjini Sumbawanga, Mheshimiwa Rais. Eneo hili kama utakavyoelezwa na mtaalamu, Mheshimiwa Rais, lina ukubwa wake, lakini wanakijiji wameahidi kutuongeza ekari 39 kwa masharti kwamba tuwajengee zahanati. Asante sana Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Na hii imekuwa ni juhudi sana za mbunge wetu hapa Mheshimiwa Aishi, nadhani hajafika bado, kwamba tuhakikishe kwamba tunaongeza eneo pamoja na mkuu wetu wa mkoa. Kama nilivyosema, kuna ardhi na majengo ya zamani ambayo yalikuwa ni ya kanisa Katoliki. Hili sasa ndio eneo kubwa ambalo linaweza likatutosha. Mheshimiwa Rais, jumla tuna vyuo vya serikali vya ualimu 35 ambavyo vinatoa elimu. Sasa baada ya mageuzi ya elimu ulioagiza ambayo yameanza kutekelezwa mwezi Januari mwaka huu, katika mambo ambayo uliwahi kuyasema mara kadhaa ni kuboresha elimu ya ualimu na kupata walimu walio bora. Utakumbuka ulituruhusu vyuo viwili vya ualimu Mtwara. Kimoja kinaitwa Mtwara kawaida, kingine Mtwara ufundi, vimepakana, kwamba viunganishwe na chuo kikuu, viendelee kutoa diploma lakini viweze kutoa vile vile degree chini ya chuo kikuu kingine ili tuweze kupata walimu wenye elimu nzuri zaidi. Vile vyuo viwili tumevikabidhi chuo kikuu cha Mbeya, MUST, Mheshimiwa Rais. Kadhalika katika mageuzi haya, katika vyuo 35 tunajaribu kuvijengea specialization, Mheshimiwa Rais. Kwa mfano, umesisitiza sana swala la kukuza Kiswahili. Lakini ili kukuza Kiswahili lazima tuongee na lugha nyingine vizuri. Chuo cha ualimu cha Marangu kilikuwa na maabara hata ya lugha ya kufundisha lugha ya Kiingereza. Sasa tunataka kile kispecialize kwenye lugha ya Kiarabu, Kifaransa, Kichina na ualimu kwa ujumla wake. Kitoa wakalimani na walimu wengine watatufundishia lugha, Mheshimiwa Rais. Vile vile chuo chetu cha Butimba kimespecialize kwenye sanaa na michezo. Katika mafunzo ya amali kuna shule zitakuwa za sanaa na michezo. Kwa kile na chenyewe tunakipandisha hadhi, tutakuja kuomba rasmi kiunganisho na chuo kikuu chochote ambacho tutakuwa tumeamua na tutakachoruhusu ili kitoe degree pamoja na diploma ambacho wanatoa sasa hivi, na Kleru wanatoa mafunzo ya ufundi na chenyewe tutataka kufanya hivyo, Mheshimiwa Rais. Na kwa ujumla wake sasa hivi kulingana na sera tuliyoiweka, tumeondoa sasa hivi mafunzo ya wanafunzi wanaofanya certificate kwa ajili ya ualimu, lakini tumetoa fursa ya wale wanafunzi sasa hivi kuja kusoma diploma. Kwa kupunguza gharama sehemu nyingine, tutakuletea dokezo Mheshimiwa Rais, ili tusiwanyime nafasi za kazi. Watakuja kujiendeleza kwenye diploma, halafu tuta phase out kuanzia sasa hivi walimu wetu wote watakaofundisha wataanzia diploma kwenda juu, Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hapa tunakushukuru umekuja kutuwekea jiwe la msingi. Ujenzi bado haujakamilika kwa sababu kuna majengo mengine kama atakavyoeleza mtaalamu hapa. Nitakuomba uruhusu mtaalamu atoe maelezo. Baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, tutakuomba uweke jiwe la msingi, ukate utepe, halafu tutakuomba usaini kitabu. Utaangalia kidogo majengo yaliyoko kule. Kama muda utaruhusu, hapa wako wanafunzi ambao wameshafika, wako wakuu wa vyuo vyote vya ualimu Tanzania wamekuja kukupokea hapa, pamoja na wakufunzi walioko hapa, Mheshimiwa Rais. Kwa kama muda utaruhusu, pengine utapenda kuwasalimia.